Kwa majina ni Lea Atieno. Ninashukuru NAWASCO kwa vile tuliwalilia ile tarehe tulikuwa pale, na hakika wamesikia malilio yetu. Mimi niliomba watutumiage message. Jana niliona message imetumwa na nimewaona kwa ground. Nashukuru hiyo kazi wamekuja kutufanyia, na ninashukuru tena tuliwaomba wakuje kwa ground wasikie malilio yetu. Hakika wamekuja wamesikia malilio yetu. Ile ningeomba mkubwa wa NAWASCO, mimi yangu imesemekana nikuje kwa ofisi kwa ajili ya disable PWP. Mimi ni CHP na niko kwa ground, na ground yenye iko kuna choo mlitutengenezea vile serikali wanasema lazima tuweke choo ya PWP. Hiyo choo hakika haina maji. Sometimes kunakuwa na mikutano ya community. PWP wakikuja, nani anawapelekea hiyo maji? Inatupea changamoto sana. Mimi ningeomba wakubwa wa NAWASCO mtuangalie, mkitaka kuassess PWP mwenye hajiwezi na mwenye anajiweza, tafadhali kujeni ground ama munitumie mimi. Niko tayari kufanya kazi na nyinyi na kuwaonyesha huyu anajiweza, huyu hajiwezi, huyu tutamsaidia aje, huyu tutamsaidia aje. Lakini nimeambiwa PWP kuna wale wengine kama ni PWP NAWASCO itamlipia kila kitu, material kila kitu. Alafu hii bili ingine yenye inakuja hiyo one unit NAWASCO imetatua, imesema hiyo sasa inakuja 99. 99 hiyo tunaweza wasaidia hata kwenda kwa kama councillor, MCA, tunaenda kwa huyo tunamsaidia huyo PWP mwenye hajiwezi kabisa. Lakini mimi yangu ninaomba kama wakubwa, hiyo choo yangu ni ya PWP ya community. Mkutano ikikuwa wanakuja PWP wote, hiyo choo ndio wanatumia. Tayari mmewekea choo za kukalia. Choo ya kukalia ujue ni sensitive sana katika health yetu. Mimi ningeomba hiyo ya community, tafadhali director wa NAWASCO, niko tayari kufanya kazi na wewe, unaweza niita na nikuhamasishe na vile kunakaa. Ni hayo tu, tunashukuru.
Hivi tukiwa maeneo ya Kivumbini na kama ilivyo peperushwa ujumbe ama kama ulivyopeperushwa ujumbe ya kwamba kampuni ya NAWASCO leo wamekuwepo maeneo ya Kivumbini. Bado hafla haijaisha, ila zile services ambazo walizungumzia ni kwamba iwapo kuna mtu yeyote ambaye atakuwa na tatizo lolote la mita yake au la maji, watakuwa wanaelekea moja kwa moja hadi kwa boma la mlalamishi na kuangalia lile ambalo linamsumbua yule client au customer wa maji. Hivi sasa tukiwa na kinara au kiongozi ambaye kwamba anashughulikia masuala ya maji maeneo haya, tunaelekea kwa mojawapo ya wale walalamishi. Tuangalie mambo yanakwenda vipi. Kwa hivyo tuko gangari, tuko ground, tunaendelea kupeperusha yale ambayo kwamba yanaendelea hususan kuhusiana na masuala ya maji. Labda pengine tutasema na kiongozi wa maji ambaye wamejitokeza, na tukiangalia tunaona wanafanya kazi ambayo ni nzuri, kazi ambayo inafaa kupewa heko. Labda pengine atasema mawili kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa na tunaelekea wapi. Karibu sana kiongozi.
Siku ya leo tunajaribu kutatua mashida za tunajaribu kutatua shida za wateja wetu. Tuone mwenye ako na malalamiko na tujue vile tunaweza saidia. So sasa tunaelekea kwa mama mmoja analalamika ya kwamba mita yake ina mhesabia mingi, tujue shida mahali iko.
Labda pengine mkutano wa leo ni mkutano au kliniki ya kuwaelimisha wananchi kuhusiana na masuala ya maji, na labda pengine sio mkutano wa kupitisha jambo lolote au sheria yoyote ya maji.
Hiyo ni sawa kabisa.
Naam.
Sasa wacha tufike kwa mama alafu tuone malalamiko yake.
Shida. Asante.
Tuweze kutatua.
Naam. Haya, amekwisha kuzungumza yule kiongozi ambaye kwamba anashikilia upande huu kwenye ofisi ya maji. Basi tunaelekea kwa mama tujue mbivu na mbichi. Wakati mwingine huwa ni tetesi tu au lalama, lakini leo NAWASCO wameamua kwenda guu moja guu pili hadi kwa walalamishi.
Kufikia hapo basi tutakuwa tunaelekea na kufika, basi tutakuwa tunapeperusha matangazo haya moja kwa moja. Naam, hivi sasa tunaelekea kwa mama ili kuweza kujua lile ambalo linaendelea upande huu.
Ati hizo nguo haziwezi tumia
10 liters. Na sio hivyo, hizi ni mpya sijapuli, ni kuweka tu kwa maji kutoa.
ati haziwezi tumia sentimita.
Inaweza kuwa kula 10 liters.
Ah, mama hapo.
Wende tu.
Hapo hapo hapo.
Hii si yangu hii.
Hapo hapo.
Hii si yangu hiyo.
Ũrogwĩkĩra kĩ?
Kafoyo ka 5 liters.
Kabũyũ kangĩ. Hiyo si 10 liters imeisha.
Ndio.
Labda pengine ndio kuhakikisha kikamilifu kutokana na kile ambacho mama analalamikia, na ndio maana wakurugenzi wa kampuni ya NAWASCO wamefika hadi nyumbani ili kubaini mbivu na mbichi.
Mita yako ndio hiyo.
Mita yangu ndio hiyo. Na hapa niko peke yangu. Si unaona nyumba nimefunga.
Sasa saa hii sikiza naye mama.
Hakuna mtu.
Mama sikiza. Hiyo mita unaona kama inahesabu kitu?
Mimi siona, nivae miwani. Wacha nivae miwani.
Hapana, mita ni kitu unaona na macho. Mita kama inafanya kazi, kuna hii inakuwa ikizunguka. Unaona hii digit? Mama,
Eh? Wacha nivae miwani nione.
kuna nyama nyekundu na nyama nyeusi.
Wewe unaona hiyo ingine sioni.
Na kwa hiyo nyeusi ni 050. Ni zero sawa?
Ni 050.
Hiyo ingine ni ngapi?
81.
81. Na unaona izunguki.
Hiyo ingine imenyamaza.
Imenyamaza. Kumaanisha aje?
Hakuna mtu anatumia.
Hakuna mtu anatumia maji. Wakati unafungulia, nimekwambia aje mama? Hii mita ikienda unit moja. Unit moja ni mitungi 50. Unit hiyo moja ni mitungi ngapi?
Imwe. Ya lita ngapi?
Ya lita 20. Hapo umenishika?
Nimekushika.
Ati unit moja ni lita ngapi?
20.
Eh? Unit moja ni mitungi 50 ya lita 20.
50.
Hapo ni sawa? Eh? So sasa hii mita yako kama inasonga kila siku na unit moja, umetumia mitungi ngapi?
Kila siku na unit moja mitungi 100.
Kama hapana. Mami, nimesema unit moja ni mitungi 50.
Mitungi 50.
Ukitumia kwa kila siku mitungi unit moja ni mitungi ngapi?
Kila siku. 50.
50. Ni sawa? Wewe unatumia mitungi ngapi kwa mwezi?
Kwa siku.
Kwa siku, hata kwa siku.
Tuseme kwa siku kama nimetumia sana kabisa lita ni lita 20 ama 30.
Hapana.
Mtungi moja kubwa na aka kadogo. Juu mi sikuagi.
Ni lita 30.
Mi sikuagi. Na tuliongea nawe pale nikakwambia mi sikuagi.
Lita 30. Lakini unajua tukiwa hapa saa hii sasa hiyo ni kusema unasema. Lakini kutumia unaweza kuwa unatumia zaidi
Aya, tuseme basi ninatumia 30 liters, 40 per day.
40 liters, mtungi mbili, mtungi mbili unalipishwa unit ngapi?
Sasa saa hii nimelipishwa 1000 hii mwezi.
1000. 1000 ni unit 6. Eh? 1000 ni unit 6. Ni sawa? Tumeshikana nawe vizuri.
1000 ni unit 6.
Ni unit 6. Na wewe ulikuwa unatumia, ulikuwa unalipishwa pesa ngapi kwa mwezi?
670.
670. Ile ulikuwa unatumia 670 by then, ile ilikuwa 670, ndio saa hii unalipa 1006. Ni sawa?
And?
1000 na shilingi 6. Ile hapo mbeleni ulikuwa unalipishwa shilingi 670, ndio saa hii unalipa 1006. Hapo umeshika? Kwa hivyo kama ulikuwa unalipa 670 saa hii ujitayarishe utakuwa ukilipa 1006. Ni sawa? Mama, tumesikizana? Kwa unit 6 ile ulikuwa unakunywa hiyo kawaida tu venye ulikuwa unakunywa hiyo 670 unit 6, saa hii ni 1006.
Lakini sio ni
Sawa?
Ni sawa, nimekubali. Lakini hamuoni kama mnafinyilia wananchi wadogo, mwananchi mdogo?
Umekubali? Na nini? Na nini niambie? Sema tu.
Hiyo si ni pesa mingi sana.
Si afadhali hata mngeongeza 100 ikuje 700.
Hiyo inasemwa hivyo mama, lakini sasa si unajua naye production ya maji ndio maji wafikie mpaka hapa.
Eh. Eh.
Kutoka mahali imetoka, gharama naye imeenda juu.
Mm.
Gharama ya kuleta hii maji mpaka hapa.
Mm.
Nyinyi si mko tu kwa nyumba tu hivi mkigojea, na ukiingia kwa nyumba unafungulia maji kila siku, kila siku unataka kutumia maji.
Mm.
So sasa hiyo 1000 hata ukigawa na siku 30 ni pesa ngapi kwa siku?
Mm. Mm. Sijui.
Hapana, jifanyie hesabu. Mama, tumemaliza, hata tumeenda hata
Lakini pesa wananchi wadogo haki tunafinyika na kazi hakuna. Mtu anaenda mahali anaenda kufanya upati pesa jameni, unapata unakaa tu unarudi, alafu unakuja unaanza kukopa kopa majirani.
Na ndio tumefanya hivi mama yetu, tumefanya hivi kwa hesabu yetu.
Mm. Mm. Mm.
Ukikunywa unit moja
Mm. Mm.
unalipa shilingi 167.
Mhm.
Sawa?
Mhm. Unit moja.
167.
Mm. Mm.
Ukikunywa mbili multiply by 2.
Mm.
Juu ni wewe unakunywa.
Sasa tusikizane na wewe.
Ukikunywa tatu multiply by 3.
Mm. Mm. Haya, sasa tusikizane na wewe Derito.
Ukikunywa nne multiply.
Unaona kila mwezi eh? Mi sitakuwa nikichoka. Nikiletewa bill naipiga picha na kuja na pesa kwa ofisi.
Hapo ni sawa.
Sitachoka.
Hapo ni sawa juu hata saa hii sikiza tu mama yetu, sikiza tu mama yetu.
Enyewe tuna haso, tuna haso.
Sisi hata hiyo wakati umekunywa, unajua hii mita ni ya kupima, ni kipimo yetu.
Mm. Mm.
Na ndio imeletwa hapa. Kama hakungekuwa na mita za kupima kila mtu venye anakunywa maji, tungekuwa tunapigana kila wakati.
Mm.
Lakini mita imeletwa hapa iwe awamesha.
Mm.
Kwa hivyo hata mita leader wetu mwenzetu akikuja kusoma hii maji, lazima tuone hiyo picha. Hiyo picha ndio inakulipisha. Tunajua umekunywa unit moja ama mbili, mama yetu.
Sasa nitakuwa nikikuja naye, nitakuwa nikikuja naye juu sasa eh,
So sasa mama, saa hii hata ukitoa ile message ulitumiwa juzi, tuangalie na hii mita itakuonyesha.
eh, nikupe nikupe
Toa. Hii message inasema nini?
niko na deni.
Hiyo ndio message yenye ulitumiwa na kampuni.
Mm, mm, mm.
Ni sawa? Hiyo hapo juu inaonyesha, sikiza tu, sikiza.
Hii deni kwanza ujue si yangu hiyo deni.
Sikiza kwanza, sikiza kwanza, nataka niuelewe kwanza ndio ujue ni nini hii message ukitumiwa ni nini umetumiwa.
Mhm. Mm, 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 mm.
Hiyo deni hapo juu inakuonyesha mwezi gani?
Mwezi wa Oktoba.
Mwezi wa Oktoba. Hii bill ni ya mwezi wa Oktoba.
Eh, Oktoba. Eh, account number.
Oktoba inasema nini? Akaunti yako.
Eh, mm, mm, mm.
Alafu inakuonyesha hiyo mwezi yenye imepita. Reading yako ilikuwa ngapi? Ilikuwa ngapi?
42 mwezi uliopita,
Hiyo ni mwezi gani? Mwezi uliopita ilikuwa mwezi gani?
mwezi wa Oktoba, Oktoba, Novemba,
Hapana. Hapana mama.
ah, Septemba, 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 Septemba.
Saa hii tuko mwezi wa 10. Saa Septemba ilikuwa reading ya mita pale ilikuwa 42.
Mm, mhm,
Wakati watu wetu walikuja kusoma mita wakapata ikiwa 48.
mhm, mhm, mm, mm, mm.
Ni sawa? Mpaka hapo umeshika? Kutoka 42 mpaka 48 ulikunywa unit ngapi?
Sita.
6.
Mm, mm, mm.
Mpaka hapo uko sawa? Mpaka hapo tuko sawa? Saa hii umesema mita yako ngapi?
Ni 81, 81.
Hapana mama. Sisi tumesema ni 50.
Ya juu sioni.
Ile ya black tumesema ni ngapi?
Eh, 05
050.
50 eh.
Hiyo ni 50.
Eh, eh, eh,
So ilisomwa 48, saa hii kutoka isomwe umekunywa unit 2. Ni sawa?
uh-huh. Eh,
Unajua unaitika kama unajua ukisikia unasawa kusema ndio.
nimesikia, nimesikia. Habari zenu?
So sasa mama umekunywa kutoka mita isomwe umekunywa unit 2.
Mm, mhm,
Kwa hivyo sasa unaona, lakini kuna siku zingine inalinganaga na weekend, inakuja ni Sunday.
mm, eh, eh,
Unajua hawezi kuja mpaka Sunday. Lakini ikiwa Saturday wanakuja. Si unaonaga hawa hata Saturday wakikuja kusoma.
mm, mm, mm.
So kutoka ukunywe mita isomwe umekunywa unit ngapi?
Mbili.
2. Kwa hivyo hiyo unit 2 ni kusema umekunywa ngapi? Mitungi ngapi?
Mm, to 15.
Hapana.
Nimekuambia unit moja.
Oh, mbili.
Hapana, nimekuambia unit moja ni mitungi ngapi?
50.
Kwa hivyo wewe umekunywa mitungi ngapi kutoka mita isomwe?
100.
Good. Sasa cheka simu yako. Mama, uko sawa.
Wakati huu tumekwisha kuondoka kwa mama ambaye alikuwa analalamika, na tukiwa na kiongozi ambaye anashughulikia masuala ya maji hapa Nakuru, amefika mwenyewe ili kudhibitisha na pia kuelimisha mama kuhusiana na vile ambavyo kwamba matumizi yake ya maji na vile ambavyo kwamba wanasoma mita hizi za maji. Labda pengine atuambie kufikia hapo ni ujumbe gani atawapatia wale ambao hawakuweza kufika kwenye kliniki ya leo.
Leo nimetembelea kwa huyu mama na mama mwenyewe ametosheka ya kwamba mita yake iko sawa na matumizi yake iko sawa. Kwa hivyo sasa yeye ndio ajipime vile atakuwa akikunywa maji. Kama ni malipo ajue akikunywa mingi analipa mingi, akikunywa kidogo ndio hiyo tunalipisha kulingana na mita yake. Mita ndio kipimo yake. Kwa hivyo sasa hata wengine tutawaeleza juu sasa tumeona malalamiko yake, hata yeye mwenyewe ameona hakuna complaint. So sasa mama ako sawa.
Labda pengine ujumbe wako kwa wale ambao hawajafika, manake sio watu wote waliitikia wito ama ule ujumbe ambao mlitoa ya kwamba waje pale madukani kwa kliniki ili mfahamiane.
Wenye hajaweza kufika, ofisi iko wazi, ofisi yangu iko wazi. Na hata mama kwa ploti si ataeneza hiyo ujumbe ya kwamba mita zao ziko sawa. Kwa hivyo complaint yao ni kama hakuna. Asante.
Naam, tumetoka upande wa phase 2 pale ambapo tulikwenda na mama ili kufuatilia na kujua yale ambayo yanazungumzwa kutokana na lalama za mama na pia verification au kuhakikisha kutoka kwa wale viongozi wa NAWASCO. Kufikia hapo inaonekana ya kwamba wale ambao kwamba wanalalamika ni kana kwamba hakuna shida yoyote ya maji. Hayo ni maneno ambayo kwamba amezungumza kinara au kiongozi ambaye anasimamia maswala ya maji. Kwa hiyo kutoka kwetu NLS 254, langu jina kama kawa kama dawa, nikiripotia maeneo ya Kivumbini madukani, niite MC Raha, kijana handsome mwenye dimple moja.